Hello viewers, how are you doing? My name is Zadok Thomas and I want to welcome you back to another episode right now, right here on Pashwa TV. Leo tuko maeneo ya Vihiga na tumetembelewa na Pastor Mwaka ambaye tumekuwa tukizungumza mengi sana kwenye hii channel naye, na leo pia kuna ujumbe ambao ameweza kutuletea. Kuna mafunzo fulani ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini, lakini yeye ako hapa kutueleza kuhusu mambo na fasting. Karibu sana mchungaji kwenye episode nyingine hapa Pashwa TV.
Asante sana.
Yeah, so labda kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, labda majina yako.
Majina yangu naitwa Pastor Edwin Mwaka. Mimi ni pastor ambaye nahubiri katika kanisa moja kule Nairobi ambalo tunaitwa kanisa la Calvary Temple.
Wow.
Hapo ndipo niko na hapo ndipo nahubiri. Na leo nimetembea maeneo haya ya Vihiga County. Nikakuja kukutana na rafiki yangu ili tuweze kuongea mawili matatu.
Wow.
Kwa hivyo nataka kuongelea juu ya kufunga saumu ama fasting. Mara nyingi tumeona ya kwamba watu wengi katika hii maisha watu hawaelewi sana umuhimu ya kufunga.
Yes.
Fasting ni jambo la muhimu sana. Na ukisoma katika Biblia kuanzia tuseme Mathayo 4, Yesu Kristo alifunga. Na ukisoma alipokuwa akifunga, chapter 4 of Matthew verse 1 to down to 3 there, Bible inasema ya kwamba shetani alimtokezea na akaanza kumjaribu. Akaanza kumpa majaribu mbalimbali. Kwanza akamwambia aweze kugeuza mawe yawe mkate, na Yesu akamwambia shetani ya kwamba usimjaribu Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe aliishi maisha ya kufunga. Na mara mingi sana hata baada ya Yesu Kristo kufunga siku 40, yeye akiwa Mungu alifunga. Kwa hivyo kufunga ni ya muhimu sana. It's very important to fast. Nowadays utapata katika maisha ya saizi watu wanagonjeka magonjwa mbalimbali. Watu wako na shida katika mili yao. Magonjwa ambayo inaumiza watu. Kuna sumu nyingi sana ambazo watu wamekula ambazo ziko katika mili yao, na hizi sumu hazijapata nafasi ya kutoka. Na unapata ya kwamba kwa sababu ya hizo chemicals ambazo tumekula kwa wingi, mili yetu inaanza kukuwa na shida mingi, kama kwa mfano magonjwa kama kansa inaanza kupata watu, magonjwa mingi sana ya damu, magonjwa mingi sana ambayo watu wanagonjeka inaweza kusuluhishwa na wakati watu wakifunga. When people develop a habit of fasting, it will really help your body kuweza to get rid of the poison substance ambazo zimejificha katika mili yetu. Kwa hivyo leo nataka kuzungumza kuhusu tu umuhimu ya kufunga, alafu kisha nitaeleza jinsi ambavyo unaweza kufunga. At least mwanadamu, mtu wa kawaida, haswa Mkristo, unapaswa kufunga kila wiki, either siku 3 ama siku 2 at most. Ukizoea kufunga, that's why ukisoma Bible, Yesu alifunza kuhusu fasting na akasema ya kwamba when you fast, alitumia neno when you fast, you should not be like hypocrites who disfigures their faces to show people that they are fasting. So Yesu Kristo alitumia neno when you fast. That means fasting should be a habit. Hakusema if you fast. So fasting is not a condition. Fasting is a habit. Inatakikana uwe na maisha, mazoea ya kufunga. Wale watu ambao wanafunga sana huwa wanatoa sumu mingi sana kwa mili yao. Na utapata ya kwamba wanapotoa hizo sumu wanaepukana na magonjwa hatari hatari, magonjwa sugu kama vile kansa, saratani na magonjwa mengine ambayo yanaweza kuangamiza maisha yako kabla ya wakati wako. Ni vizuri kukuwa na hekima kwa sababu maisha yako Hauna maisha mbili, you don't have a spare life. Maisha ni mara moja, na kwa hivyo ni vizuri kuweza kukua wise. Ndio maana katika Biblia kuna andiko linasema ya kwamba "God teach me how to number my days." Hiyo verse inamaanisha ya kwamba we should be very wise enough to know that our days katika hizi siku ambayo tunaishi, our days are few, and so we can be wise to elongate our days. Tunaweza fanya siku zetu zikuwe mrefu ikiwa tutaweza kuzingatia mambo fulani fulani katika maisha yetu. Na jambo la kwanza ni kuhusu fasting. So nataka kuongea kuhusu umuhimu ya kufunga. Umuhimu ya kwanza ya kufunga, fasting, kwanza wacha nieleze what is fasting. Fasting ni kujinyima chakula for sometimes kwa makusudi ya kuomba. So wakati unajinyima chakula for sometimes, inaweza kuwa ni siku 3, inaweza kuwa ni wiki moja, inaweza kuwa ni wiki 3, vile we mwenyewe unaweza. Hiyo ndio inaitwa fasting. Unasusia chakula ili kwa makusudi ya kuomba, na sio tu makusudi ya kuomba peke yake, ila Mungu alijua kwamba fasting kuna kitu ambacho inaweza fanya katika mwili wako. Na hiyo fasting wakati unaichukulia maanani inakusaidia sana wewe katika mwili wako. Na ndio nataka niweze kukueleza. Hata Danieli, ukisoma kitabu cha Daniel, Bible inasema ya kwamba Danieli akiwa katika nyumba ya mfalme ambaye ni kama saizi ni rais, alikuwa katika nyumba ya kama rais, lakini alikataa kukula chakula cha mfalme. Bible inasema ya kwamba Danieli, he refused to defile himself. Alikataa kujichafua na vyakula ya mfalme, na akasema ya kwamba sitajichafua na mapochopocho ama vyakula vya mfalme. Na wakati huo vyakula ya mfalme ilikuwa ni gani? Vyakula vya mfalme ilikuwa ni nyama, na ilikuwa ni vyakula ambavyo ni vinono vinono, vyakula vya mafuta mingi, vyakula ambavyo viko na kemikali. Kulikuwa na divai, kulikuwa na vitu vingine vingi vitamu vitamu vya sukari sukari. Lakini Danieli akakataa kukula vyakula vya mfalme, na akasema badala yake aweze kupewa mamboga. Apewe mamboga, maboga kama spinach, kama sukuma wiki, mamboga kama saga. Hiyo ndio mamboga alitaka kukula, mamboga kalikali. Na ukisoma historia, Danieli hakukula tu mamboga peke yake, lakini haya mamboga yaliambatana na matunda matunda fulani fulani.
Wow.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba akasema ajaribiwe kwa siku 10 ili waweze kuona tofauti ya wale ambao wanakula nyama za mfalme na wale ambao wanakula maboga ambayo inamea kwa shamba. Kwa hivyo baada ya siku 10 Danieli alikuwa anafanya kile tunaita partial fasting. Fasting yake ilikuwa tu ya kukula maboga peke yake. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba walipopewa siku 10 ya kukula maboga, wale ambao walikuwa wanakula nyama na mapochopocho ya mfalme haungeweza kuwalinganisha na Danieli ambaye alikuwa anakula maboga. Inasemekana kwamba Danieli walikuwa na afya sana, mili yao ilikuwa ya kumetameta na yenye afya mzuri kuliko wale ambao walikuwa wanakula nyama na vyakula vya mfalme. Na kwa hivyo hii inatuonyesha kuna umuhimu sana ya kufunga. Kufunga iko na nguvu sana ambazo ni za kipekee. Kufunga tu sio tu kwa minajili ya masuala ya kiroho, lakini kufunga iko pia na masuala ya kimwili. Inasaidia mwili wako sana katika kuleta afya ambayo inastahili katika mwili wako, na kukuzidishia na kukuondolea masumu mingi ambayo imejificha katika mwili wako ambayo inaweza kukuletea magonjwa. Kumbuka, magonjwa hutokana tu na vyakula ambazo tunakula. So mwili wako kama kila siku unakula, unakula kuanzia Januari mpaka Disemba unakula, hakuna siku ambayo unafunga. Mwili wako inakusanya sumu na kemikali za kila aina. Inakusanya hizi sumu zinaingia katika blood system yako. Inakusanya hizi sumu zinaingia katika tissues za mwili wako. Na baadaye hizi masumu, haya masumu ndio inatengeneza magonjwa kama saratani. And that's why unapata watu wengi sana wanakufa. Unapata ya kwamba ile tunaitanga life paternity imepunguka. Unapata ya kwamba siku hizi Ukiona mtu wa miaka 50 unafikiria ni mtu wa miaka 70. Na ukiona kijana wa miaka 25 unafikiria ni kijana wa miaka 50, kwa sababu masumu zile ambazo tunakula na we don't fast to get rid of this poison, ndio inafanya tunakuwa na kemikali nyingi katika mili yetu, na hizo kemikali ambazo tunakuwa nazo katika mili yetu zinaweza kutuletea magonjwa ya aina mbalimbali kama vile saratani, kama vile kansa na magonjwa mengine mengi ambayo huwa tunayaona siku hizi. Kwa hivyo niko hapa niweze kukufungua macho wewe unayenitazama, na nataka nikufunze kuhusu kufunga. Kufunga iko na nguvu sana. Kufunga inaweza kukusaidia katika maisha yako ya kimwili ama physical life yako, na pia kufunga inaweza kukusaidia in your spiritual life. So nataka kwanza kuanzia physical benefits of fasting. Fasting has got so many physical benefits, so many of them, ambapo nataka nitaje kadhaa ambazo utaweza kuzigundua so that uanze kufast, uanze kuanza kufast ili uweze kujua umuhimu ya fasting. Kwa hivyo nataka kwanza nieleze hivi, kuna aina mingi sana ya fasting. Aina ya kwanza ya fasting, kuna fasting ambayo tunaita partial fasting ambayo nimeeleza, ambayo Danieli alifunga. Partial fasting ni ile ambayo unakula maboga na matunda peke yake. Kukula matunda na maboga wakati umefast ni muhimu sana, maana matunda iko na healing substances. Sa ile unakula matunda wakati umefunga, una empty stomach, hizo healing substances za matunda zinaingia kwa damu yako direct, na unapata ya kwamba zinakuponya magonjwa ya aina fulani. Ni kama kitu ambacho nitaongea juu yake ni blood purification. Damu yako inaanza kusafishwa. Sa ile unakula maboga na unakula matunda, damu yako inasafishwa. And remember, you eating fruits and vegetables on fasting. Sa ile haukuli chakula kingine kama hizi starch. You avoid the starch kama mkate na ugali na wheat, hizi wheat sana sana. Una avoid wakati unafunga so that unakunywa maji kwa wingi na unakula hiyo maboga. Inasaidia kuleta medication katika mwili wako. Kunakuwa na ile tunaita self medication. Mwili yako inaanza kuzoea matunda na maboga, and then inaanza kujiponya yenyewe, inaanza kujitatulia shida yenyewe. Kama ulikuwa na shida fulani katika mwili wako, inaanza kujitatulia hiyo shida yenyewe. Kama kwa mfano mimi nilikuwa na shida ya tumbo kwa miaka mingi, lakini nilipoanza kufunga nilianza kuona hiyo shida imeniondokea. Nikaona ya kwamba baada ya muda fulani katika kufunga, shida ya tumbo ikaanza kuniondokea. Na nimeona watu wengi ambao nimewafundisha mambo ya fasting. Kama kuna mama mmoja aliniambia kwamba alikuwa na shida ya mgongo for over 10 years, na wakati ameanza kufunga siku tatu tatu kila wiki, hiyo shida imemwondokea. So fasting is very powerful. If you want to see miracles of healing on your body, learn how to fast. Learn how to fast every week, na utapata ya kwamba kuna tu miujiza. Fasting is a potential miracle. It is a potential miracle mechanism. That is what I can say. Ya kwamba saa ile unafunga, miujiza iko tu na wewe. Kwa hivyo jambo la kwanza wakati unafunga ni kwamba kuna kwanga na kitu tunaita blood purification. That is the first thing. Damu yako inasafishwa, damu yako inatakaswa. Blood purification ni kwamba damu yako inatakaswa. Saa ile unafunga, kama kwa mfano if you take a dry fasting, unafaa unywe maji. Unafaa unywe maji moto na sio maji baridi, unywe maji moto. Saa ile unakunywa maji moto ama maji ambaye ni vuguvugu, si moto sana na si baridi sana, hiyo maji inaingia kwa tumbo yako And then hiyo masumu ambazo ziko katika tumbo yako ama masumu ambazo ziko katika damu yako zinawachiliwa katika hiyo maji. So saa ile umeenda haja ndogo, utapata ya kwamba hizo sumu zinatoka. Watu ambao wamefunga, kama kwa mfano wamefunga siku 10, between 10 days to 21 days, saa ile wanaenda haja ndogo, mkojo yao inakuwa kama grey, inakuwa kama grey ama inakaa mkojo inakaa kama inaelekea kuwa nyeusi. Hizo ni sumu ambazo zinatoka katika mwili wako. Na wakati unaendelea kunywa maji, wakati unafunga, hiyo maji inatoa sumu zenye ziko kwa damu yako, alafu zinatoka kwa njia ya choo. So unapata kwamba saa ile umefungua, kama kwa mfano ukichukua 21 days of dry fasting, ambapo umekaa mahali penye hausumbuliwi na unachukua 21 days but unakunywa maji, unakunywa maji warm. What happens ni kwamba saa zile utafungua, unatakikana ukule cabbage, unatakikana utengeneze cabbage vizuri sana, uchanganye na carrot, alafu ukule hiyo cabbage, ukule kwa wingi. After 2 hours ukienda kwa choo, utaenda choo nyeusi sana, choo ambayo iko na harufu mbaya. Hizo ni sumu zinatoka. Hiyo cabbage inaenda inachukua sumu zote ambazo ziko katika mwili wako, inazitoa, na utapata ya kwamba unaenda choo ambayo inakaa black. Sometimes hiyo choo inakaa kama iko na damu damu. Hizo ni poison ambazo, sumu ambazo zimetoka katika mwili wako. Kwa hivyo fasting, it purifies your blood, inatakasa damu yako. Na after umeshatoa hizo sumu na uendelee kunywa maji, utapata mwili wako saa ile umeoga, mwili wako inakuwa nyepesi sana. Unaanza kuona mwili wako iko very active. Unaona, unaanza kuona ile uchovu ambao ulikuwa nayo hauna. Vile ulikuwa unasikia ni kama umekaliwa kwa mabega, unaanza kusikia hakuna vitu kama hiyo, kwa sababu hiyo sumu ambazo zilikuwa zimetolewa kwa mwili wako ndio zilikuwa zinasababisha hiyo uchovu. Saa ingine ukijaribu kuamka unasikia viungo vya mwili vinatoa sauti, vinatoa sauti kana kwamba ni karakara, kitu kama hicho. Ni zile sumu ambazo zimejaa katika mwili wako, ambazo hizo sumu unatakikana ukifunga, saa ile umefunga ndio unaweza kutoa hizi sumu katika mwili wako vizuri, na uwe unakunywa maji. So blood purification, when you fast there is what we call blood purification, ambayo hiyo blood purification hawezi kufanyiwa na daktari, hawezi kufanyiwa na any herbal clinic. Ni we mwenyewe ufunge, uchukue time, ucommit, you discipline yourself, you fast, you take 3 days of fasting and then you get rid of the poisons that are in your body. Hiyo hauwezi fanyiwa na daktari yeyote. Ni wewe mwenyewe ukuwe na discipline ya kufunga. And that is why Yesu alisema when you fast. That means Yesu alimaanisha fasting should be a habit of a Christian. Na utapata ya kwamba wakati when fasting is your habit, health will be your portion. When fasting is your habit, health will be your portion. Utapata ya kwamba afya inakuwa ni sehemu yako. Na kwa hivyo nataka nikuambie, nikuhakikishia kwamba mi mwenyewe nimefanya hiyo experiment, nime fast na nimejionea vitu ambavyo fasting inaweza kufanya. Blood purification, very important. To get rid of the poisons that are in your body, you need to fast. And after fasting, you need to take, during fasting, you need to take a lot of water so that your blood will be purified. Maana tumetumia madawa, tumepata a lot of chemicals in our bodies. Tumekunywa soda, tukapata chemicals katika mili yetu. Tumekula vitu mingi sana ambayo imeleta chemical, vitu vya kukarangwa karangwa, kuku za kukaanga. Hizo vitu zote zinaleta chemicals katika mili yetu. Na the only way to get rid of those poison is to fast. Is to fast. That is the only way you can get rid of any poison that is in your body. If you don't fast, then beware. Like now, wacha niwaambie kile kimenileta katika hii video. When you reach 40 years, when you reach 40 years, hizo wakati haufungi and umefika age of ama 38, between 38 to 40 years, Sasa hizo sumu hizo chemicals ambazo ziko katika mwili wako zinaanza kutengeneza magonjwa, zina manufacture sickness katika mwili wako, na hapo ndipo unapata watu wanaanza kukuwa na diabetes, watu wanaanza kukuwa na cancer, watu wanaanza kukuwa na magonjwa mbalimbali ambayo hawakukuwa nayo. Ndio unapata watu wakifika age 40 wanaanza kukuwa na complications. By the time wanaenda 50 years, complications zimezidi, alafu unasikia mtu ako na cancer, mtu ako na leukemia, mtu ako na diabetes na mtu ako na magonjwa ambayo yeye mwenyewe angeweza to get rid of this sickness kama angefast. People don't know the importance of fasting. I'm here to tell you fasting is very important. Fasting is very powerful. Fasting was given to us by God, not for the purpose of prayer only, but for the purpose of our bodies. So if you take fasting to be serious, to be your discipline, health will be your portion. Na watu wengi wanakufa kabla ya wakati wao, wanakufa na saratani, wanakufa na magonjwa ya kidneys, wanakufa na magonjwa mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu chemicals ambazo zimekaa katika mili yao for many years and they don't fast. Kazi yao ni kukula kuanzia Januari mpaka December. And that is why we have a lot of sicknesses and people are dying prematurely because they neglect this very important subject of fasting. And that is why I'm here to open your eyes. Number two, fasting. What does fasting does in your life? Fasting inafanya nini katika maisha yako? Yesu alisema ya kwamba kuna wakati wanafunzi wa Yesu Kristo walienda kukemea mapepo kutoka kwa mtu fulani ambapo ilikuwa ni mapepo ya epilepsy. Walipojaribu kukemea hayo mapepo hayakuondoka. Wakajaribu kukemea ikakataa kuondoka. Lakini wakati Yesu aliitwa, Yesu alikuja tu mara moja na akakemea hilo pepo na likaondoka. Na wanafunzi wake wakauliza, kwa nini sisi hatukuweza kukemea pepo hilo? Kwa nini sisi tulishindwa kukemea hilo pepo? Na Yesu Kristo akawaambia, mapepo ya aina hii hayaondoki tu bure hivyo, lakini yanaondoka kwa kufunga na kuomba. So nini ambacho fasting inakusaidia nini? Fasting will boost your faith. It will boost your faith. Imani yako haiwezi fanya kazi if you are not a person who is given into fasting. Yesu Kristo alikuwa mtu ambaye amejipeana katika fasting. Him being God, he really fasted. And that is why Jesus could come and stand, just stand mahali penye mtu wa mapepo ako, and the demons could scream and go. Hakukuwa anajadiliana na mapepo, sio kama siku hizi ambapo unapata ya kwamba watu wanajadiliana na mapepo, wanauliza mapepo jina yako ni nani? Kwanza wacha nikuambie kitu kimoja. Bible inasema ya kwamba shetani ni muongo. Sasa ukiuliza shetani jina yako ni nani, hata kuambia ukweli, hata kuambia uongo of course. Na kwa hivyo unapata kwamba Yesu Kristo alipokaribia mahali ambapo mtu alikuwa na mapepo yeyote, mapepo haikuwa inanyamaza, ilikuwa inapiga kelele na kuondoka. Na kwa hivyo utapata ya kwamba during fasting your faith is boosted. Imani yako inainuliwa katika kiwango ambacho sio cha kawaida. So fasting will boost your faith. Watu wengi huomba sana na hawapati majibu ya maombi yao. Watu wengi huomba sana lakini hakuna kitu ambacho wanajibiwa. This is because imani yao iko katika kiwango ya chini sana. And you know what is faith? The Bible says faith comes by hearing and hearing the word of God. And I can tell you that it's not just hearing and hearing the word of God, but faith comes by hearing from God. By hearing from God. And you cannot hear from God. Hearing from God, it's not something that is easy. You cannot hear from God unless you are close to God. And what brings you close to God is it's fasting. Fasting is the only technique that has ever been known to bring people close to God.
So wakati unafunga, David alisema ya kwamba I humbled myself through fasting. So fasting kwanza inakunyenyekeza to the point whereby you will be able to hear God. And fasting inafanya kwamba your spiritual ears inakuwa very sensitive. You become very sensitive in the spirit. So it boosts your faith. Imani yako inainuka wakati unaishi maisha ya kufunga. Na wakati unaishi maisha ya kufunga, chochote ambacho utaomba, utaona matokeo yake. Utaona majibu, kwa sababu kufunga inainua kiwango cha imani yako. Inainua kiwango cha imani yako kiasi ya kwamba wakati imani yako imeinuka, sasa unaweza pambana na mapepo. Mapepo hauwezi pambana nayo kama imani yako iko kiwango cha chini, sababu mapepo itakupiga. Kwa Bible inaongea kuhusu the sons of Sceva, watoto wa Sceva. Hawa watoto wa Sceva, Bible inasema kwamba walisikia mapepo ikikemewa kwa jina la Yesu Kristo, na wakaenda siku moja kwa mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, na wakaenda wakaambia huyo mtu ya kwamba at in the name of Jesus that Paul preaches, katika jina la Yesu Kristo ambayo Paulo anahubiri, we command you to come out. Mapepo iliwauliza ikawaambia kwamba Paul we know and Jesus we know, but who are you? Before wajibu, walipigwa na mapepo na wakatoroka wakiwa uchi, 7 of them. Can you imagine ukiona watu 7 wakikimbia bila uchi, bila nguo, wanakimbia? That is the picture you should get. Walifukuzwa na mapepo, 7 of them, wakakimbia sana kwa sababu mapepo inajua wale watu ambao wanaoperate katika mamlaka. Fasting inakuleta katika mamlaka ambayo unahitaji. Watu wengi wanasema tu, oh, we have been given authority, we have been given power, and yet they don't have that authority. Hawana hiyo mamlaka. Oh, tumepewa mamlaka na nguvu ya kukemea pepo, and yet they don't have that power, they don't have it. Na ndio unapata ya kwamba mapastors wengi ambao wanaingia katika ushirikina na uchawi walishindwa kufunga, walishindwa kutafuta Mungu, and that is why wanaenda kwa ulimwengu ya mapepo kwenda kupewa nguvu za kukuja kufanya miujiza ambaye sio ya ukweli, ambaye ni miujiza fake. Kwa hivyo wakati unafunga unapata mamlaka juu ya mapepo. Na hiyo ndio kitu ambacho ni cha muhimu sana, na hicho ndio kitu ambacho Yesu alisema, unapata mamlaka juu ya mapepo, na hiyo mapepo inajua ya kwamba huyu mtu ni tofauti. Maombi yako ina sound powerfully in the spirit world wakati umefunga. Mtu ambaye amefunga na mtu ambaye anakula, maombi yao ina sound in a different way. Mtu ambaye hafungi akienda kuomba, maombi yake ni kama moshi ambaye inakuja tu kidogo na inaenda inapotelea hewani. Lakini mtu ambaye anafunga, maombi yake inalipuka kama moto, inalipuka kama bomu. Ni kama mtu ambaye anatumia pistol. Mtu ambaye anatumia pistol. Pistol haina nguvu sana. Hata ukipigwa risasi na pistol unaweza enda upone. Lakini kufunga ni kama yule anatumia bomu. Bomu inalipua everywhere. So fasting inakufanya unakuwa na nguvu ambazo sio za kawaida, na shetani anajua ya kwamba huyu mtu ako na nguvu ambazo sio za kawaida, kama vile the sons of Sceva. Shetani aliwaambia Paulo tunamjua na Yesu tunamjua. Paulo ni yule alikuwa ni mtu anafunga sana na kuomba. Yesu alikuwa anafunga sana na kuomba. Kwa hiyo mapepo inatambua watu ambao wako katika mamlaka, na kwa hivyo fasting itakuleta katika authority. You will have authority over demons, and that is what Jesus wants us to have. Jesus wants us to have authority and power over demons and over all the powers of darkness. Kwa hivyo, it is only through fasting that you can enter into this arena of power and authority. And we have said that, tumesema ya kwamba faith comes not only by hearing the word of God, but faith comes by hearing from God. By hearing from God. So when you hear from God, then Faith has come. And when you hear from God, when you tell the devil, get out, the devil does not see you, he sees God. Anaona Mungu. Na kwa hivyo fasting itakuleta kwa hiyo kiwango. So fasting expels demons. It doesn't matter what kind of demons, but if you are fasting, demons have no power over you. If you use the name of Jesus while fasting, demons will flee away from you. Demons can never stand a man or a woman who fasts, whose habit is fasting and prayer. You become very powerful. That is very important. Another thing, we have said that fasting boosts your faith. And another thing, fasting boosts your prayer, your prayer life. Your prayer life is boosted by fasting. So when you fast, prayer yako inakuwa tofauti. Kuna watu ambao huwa maombi yao wanang'ang'ana sana, wana struggle. Wakijaribu kupiga magoti asubuhi kuomba, wanapata hawana breakthrough. Alafu watu wanaona tu ni kawaida. Lacking breakthrough in prayer, it's very bad because it shows that you are possessed. You are possessed. So wakati unafunga na kuomba, you get breakthroughs in prayer. Unasikia ni kana kwamba maombi ni tamu. The moment unasikia maombi ni mzigo, you are possessed. You have demons in your life. And that is why you feel maombi ni mzigo, and then you stop praying because shetani hapendi watu ambao wana access the spirit world. Shetani anataka watu ambao wako wamepoa. That's why Yesu alisema you are neither cold nor hot, I will spew you out. Na Yesu anasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo, afadhali ukuwe moto ama ukuwe baridi. Afadhali ukuwe baridi, ijulikane wewe ni baridi. Vitu ambavyo vinakuwa baridi ni maiti. Na akasema afadhali ukue moto ama ukue baridi, lakini usikue lukewarm. You are neither hot nor you are cold. Wewe uko pale katikati. Yesu hapendi vuguvugu. Na kwa hivyo when you fast, your prayers become hot like fire. Vile nimesema, saa ile unaomba unasema in the name of Jesus, ni moto ambayo inalipuka in the spirit world. Let me tell you, brethren, in the spirit world you may not know what is happening. In the spirit world there is warfare. Kuna vita katika ulimwengu ya roho. Na hii vita ambayo iko katika ulimwengu ya roho ni vita ambayo ni hatari sana. Ni vita ambayo ni hatari sana. So unapata ya kwamba hii vita inahitaji mtu ambaye ako na nguvu. Ndio maana Ephesians chapter 6, if you read Ephesians chapter 6, the Bible says that we should put on all the armors of God, that we should be strong. After we have put on the armors of God, we should be strong. So vita sio ya watu ambao they are weak. Now when you fast, you become very strong in the spirit. Daniel alifast. Na Bible inasema ya kwamba alipokuwa na fast, mapepo katika ulimwengu ya roho yalijaribu kushika malaika wake. Na Mungu akamwambia kwamba Daniel, the first day you fasted, I heard your prayers. Lakini mapepo ilikuja ikazuia Angel Gabriel ambaye alikuwa anamletea Daniel message, na ikamzuia Angel Gabriel for 21 days. Remember, Daniel was still fasting. Within the 21 days he was still fasting. Hadi sasa Mungu akatuma Angel Michael to come and rescue Angel Gabriel. So you can see what is happening in the spirit world. As long as Daniel aliendelea kuomba hapa chini na kufunga, alikuwa anashinda vita in the spirit world. Sisi, let me tell you, what happens in your spirit world determines what happens in your physical world.
So katika ulimwengu yako ya kiroho, kile kinafanyika ndicho kitakuja kureflect katika ulimwengu yako ya kawaida ama in your real life. Kama katika ulimwengu yako ya kiroho umetekwa nyara, malaika wako akitekwa nyara, that means wewe umetekwa nyara. Hii inamaanisha hivi, kila mtu ako na malaika wake. Kila mtu ambaye amempokea Yesu Kristo ako na malaika wake. So the only technique that can help you to empower your angel is by fasting. So we can see the more Daniel fasted, the more his angels was reinforced to overcome the principalities and powers. And then wakati aliendelea kufunga, ndipo sasa malaika wake alipewa Angel Michael kukuja kumkomboa ili sasa Daniel apate majibu ya maombi yake. So Angel Gabriel alikuja akamletea Daniel majibu ya maombi yake baada ya yeye kuendelea kufunga. So fasting inakufanya katika ulimwengu ya kiroho unashinda vita. Kuna vita katika ulimwengu ya kiroho. Unaposhinda vita katika ulimwengu ya kiroho, unapata breakthrough katika ulimwengu ya kawaida. Sisi Wakristo ambao tumeokoka, tunampenda Yesu, tumepewa tu silaha ya kuomba. Silaha yetu ni kuomba na kufunga. Hakuna silaha ingine. Kama kuna nguvu ambazo Mungu amekupatia ni kuomba na kufunga. Na ndio unaona wale watu wanashindwa kuomba na kufunga, wanaenda kutafuta uchawi, wanaenda kutafuta madawa, wanaenda kutafuta kuinamia shetani kule underworld ili wapate nyota, ili wakuje kuattract watu katika dunia. Lakini nataka nikuambie hivi, ukiomba na kufunga utakuwa na nguvu ambazo sio za kawaida. Utakuwa na nguvu ambazo hata shetani mwenyewe can never stand your presence. Na hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe. Kwa hivyo nitaku encourage uwe mtu wa kuomba na uwe mtu wa kufunga. Another thing ni kwamba fasting will open the spiritual world for you. You will be able to access the spiritual world. Wakati unafunga, unaweza kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Kama vile unaona kuna ulimwengu wa underworld ama Marine Kingdom, pia kuna ulimwengu wa kiroho ambao sio wa mapepo, ni ulimwengu wa kiroho ambao ni ulimwengu ya Mungu. So wakati unafunga ndio unaweza kuaccess hii ulimwengu ya kiroho. Ukiaccess katika ulimwengu ya kiroho na ushinde mapepo katika ulimwengu ya kiroho, sasa unapata breakthrough hapa chini. And that is what happened with Jesus. Yesu Kristo alipofunga, ulimwengu ya kiroho ilifunguka kwa ajili yake. The spirit world was opened. And then Jesus Christ was able to access the spiritual world, aka-access ulimwengu ya kiroho. Na alipo access ulimwengu ya kiroho, alikutana na shetani huko na akamshinda. Majaribu tatu ambayo shetani alimpatia. Jaribu la kwanza alimwambia kwamba atengeneze mkate, atengeneze mawe hiyo mkate. Na Yesu akasema, you should not tempt God your God, usijaribu Mungu Mungu wako. Sorry, alisema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate pekee, bali ataishi kwa kila neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu. Kwa hiyo alipomjaribu ya kwamba atengeneze mawe hiyo mkate, alimwambia mtu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa neno la Mungu, neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo unaona ya kwamba Yesu Kristo alimshinda shetani kwa kumwambia it is written. It is not just bubbling scriptures. No. But when you fast, if you fast and you read the scriptures, the scriptures become powerful. Zinakuwa kama live bullets kwa uso wa shetani if you are in fasting. So tunaona kwamba wakati Yesu aliambia shetani it is written, hiyo ilikuwa kama live bullet kwa uso wa shetani. Alimshinda shetani kupitia kwa maneno ya kwamba imeandikwa. Na kwa hivyo unaona ya kwamba scriptures to Jesus were very powerful They were very profound, very powerful. The unction of the scriptures were so powerful kwa sababu he was in fasting. So fasting itakufanya saa ile unatamka maandiko inakuwa kama live bullets. Inakuwa kama live bullets. Watu ambao wanafunga na kuomba, shetani anakaa mbali sana na wao. Shetani anakaa mbali sana na wao, sababu hao watu they are very dangerous in the spirit world. Siku moja Yesu Kristo akiwa anatembea, akaenda akakutana na mtu mwenda wazimu ambaye alikuwa anaishi kwa makaburi. Huyo mtu alipomwona Yesu hivi, alianza kupiga nduru na akamwambia Yesu, tuko na nini ewe mwana wa Mungu? Kuna kitu kimoja ambacho alimwambia Yesu, alimwambia kwamba what do we have with you, O Holy One of God? Tuko na nini nawe ewe mtakatifu wa Mungu? Sikiliza, tuko na nini nawe ewe mtakatifu wa Mungu? Na wakamsii mapepo yale yakamsii Yesu, utufukuze tuingie kwa wale nguruwe. Kwa hivyo unaona ya kwamba Yesu hakukuwa ameongea neno, appearance yake peke yake, appearance tu ilifanya mapepo waanze kuingiwa na kiwewe, na mapepo wakaanza kusema tuko na nini nawe ewe mtakatifu wa Mungu. Not that word mtakatifu wa Mungu, Holy One of God. So you cannot overcome demons if you are not living a holy life. Kuna watu wengi ambao wanataka kukemea shetani but wanaishi kwa washarati. Wanataka kukemea shetani but wanaishi kwa masengenyo. Wanataka kukemea shetani but wanaishi kwa fitina. Wanataka kukemea shetani but wanaishi wako na bibi wa pili, wako na bibi wa tatu, wako na side chicks, and then wanataka kukemea shetani. It is not possible. It is not possible. If holiness is not your language, forget about overcoming the devil. If holiness is not your language, forget about overcoming the devil. You will never overcome the devil anywhere if you are not living right with God. Yesu Kristo, he was right. He was right with God. He was righteous. And that is why he could not even talk. Whenever he appeared, demons just left, screamed and left. Na hapo ndio Mungu anatupeleka. Wale watu ambao wanatafuta ukweli, that is where we are going. Ya kwamba itakuwa inafika mahali utakuwa unaingia kwa matatu na demons zina scream zinatoka ndani ya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu you carry the presence of God. You cannot carry the presence of God if you are not living a holy life. Na kwa hivyo when you access the spirit world, ukiaccess ulimwengu ya kiroho na ushinde shetani vita ya kiroho, basi katika ulimwengu ya kawaida uwepo ya Mungu inakuja ndani mwako. You are filled with the presence of God. The presence of God fills your life. Na when the presence of God fills your life, you have nothing to do with the devil. The enemy will have nothing to do with you. Kuna watu ambao shetani hawezi chezea. Kuna watu ambao wanatafuta Mungu kwa kufunga na kuomba, shetani hawezi kuwachezea. Wapendwa, nataka kuwatia moyo ya kwamba ni vizuri ufunge na kuomba. Ni vizuri uwe mtu ambao uko na mazoea ya kufunga na kuomba. There was a man in America alikuwa anaitwa Schambach. Schambach is a man of God ambaye Mungu alimtumia sana. This man alikuwa mtu anapenda sana kufunga, alikuwa mtu wa mazoea ya kufunga na kuomba. Na siku moja alikuwa ameitwa nchi fulani. Hiyo nchi ya Japan iko na mapepo sana. Akaenda kwa hiyo nchi kuhubiri. Na kwa hoteli ambayo alikuwa walitafuta hoteli sababu Japan ni mahali kuna mapepo sana. Kwa hivyo walitafuta hoteli ambayo mtumishi wa Mungu atalala, ikakosekana. Wakatafuta hoteli ikakosekana kabisa. Na mtumishi wa Mungu akawauliza, kwa nini mnarandaranda mnazunguka na gari huku na huku na huku? Hakukuwa anasikia Kijapanese. Wakamjibu akamwambia, hizi hoteli zote unaona ni za watu wa mashetani, na tunatafuta hoteli hata moja ya mtu wa Mungu Hakuna. Huyo Shambaka akawaambia, nipelekeni kwa hiyo hoteli ya hawa mashetani, nipelekeni huko. Na wakamwambia ni sawa. Wakampeleka kwa hoteli moja, akatafutiwa chumba, akaingia na akaenda kulala, akaenda straight kulala. Hiyo hoteli ilikuwa na vyumba viwili, akaenda kulala kwa kitanda chake. Wakati Shambaka alikuwa amelala, alisikia kwa sitting room kuna kitu ina swing, kama kuna mtu amekalia kiti na ana swing na hiyo kiti, ilikuwa kiti ya kuzunguka hii ya kuzunguka hii. So akasikia mlio ya kiti ina swing, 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 akashangaa ni nini hiyo. Na kwa hivyo kuwasha taa, hiyo mlio inanyamaza. Akizima taa, hiyo mlio inaendelea zaidi na escalate. So akazima taa, inaendelea, akiwasha inanyamaza. Alafu akazima taa sasa, na akatoka akiwa kwa giza kwenda kuona hiyo mlio ni ya nani, ni ya nini, sababu alikuwa peke yake kwa hoteli. So Shambaka alipoamka kwenda kuangalia hiyo mlio ilikuwa ya nani, akaenda polepole akinyatanyata polepole na akachungulia kwa room, akachungulia kwa mlango ya room hiyo ingine, akaona a very black feature, mtu kama ni kama mtu very black, na alikuwa mnene sana, na alikuwa amevaa mabuibui, nguo kama mabuibui, na alikuwa na swing kwa hiyo kiti, a very black feature, very black, terrible, ugly, na taa ilikuwa imezima. Kwa hivyo alikuwa anaona vizuri sana ya kwamba huyu ni mtu ana swing kwa kiti na anaona. Shambaka hakukemea, Shambaka hata hakuogopa. Shambaka aliongea akasema, kumbe ni wewe shetani, hakuna kitu utanifanyia. Na Shambaka akarudi kwa kitanda akalala. Immediately Shambaka aliongea hivyo, hiyo kitu ikakoma na ikaenda, na akalala usingizi kama wa mtoto. Na asubuhi yake akaamka akaambia watu hiyo ushuhuda. Shambaka alikuwa a man of God ambaye alikuwa anajua kufunga na kuomba. Makanisa mingi watu hawajafundishwa kuomba na kufunga. And that's why makanisa mingi mapasta wamefundisha watu kuwategemea. Mapasta wamefundisha watu kuwategemea. Na and that's why unaona kwamba mnakuwa brainwashed. Kwa sababu ikiwa we mwenyewe hauamini maombi yako, unaamini ya kwamba pastor akikuombea na akifunga kwa niaba yako na akuombee, eti ndio Mungu atasikia. We mwenyewe uamini ya kwamba unaweza kuomba na kufunga na Mungu asikie. Wewe unaamini tu ya kwamba ni pastor ambaye anaweza kuomba na kufunga ili Mungu asikie maombi yangu. That means that ukienda kwa hiyo pastor, Bible inasema katika kitabu cha Jeremiah chapter 17 verse 5 and 6 ya kwamba cursed is any man who puts his trust on another man, for that man will never see any good. Verse 6. You will never see any good if you put your trust on fellow men. Pastors are just men. They are just men like other men. They are not God. You need to train yourself on how to fast. Ufast. Utafute uso wa Mungu. Utaona miujiza kwa hiyo nyumba yako. Utaona ishara na maajabu katika maisha yako. Utaona mkono wa Mungu katika maisha yako ikiwa uta train yourself in fasting and prayer. Fasting and prayer is very powerful. Very powerful. Nataka nimalizie kwa ushuhuda. Mimi wakati nilikuwa nimetoka kwa yale makanisa, kumbuka wale wameona video zangu, nilisema ya kwamba nilitoka kwa hayo makanisa nikarudisha vitu vyao, nikarudisha magari yao, nikarudisha plot zao. Waliniitisha nirudishe vitu vyao na nikarudisha. Nilipotoka huko na familia yangu kukuja, life was not easy. I started praying and fasting. I started praying every week. I was fasting 3 days every week. I fasted for 3 days, dry fasting. And I'm telling you, baada ya kufunga, mtoto wangu tulikuwa tumetoka shule ambaye alikuwa anaitishwa pesa. Kulikuwa na some money ambayo nilikuwa nahitaji. So I just let everything to God. Na nikaambia Mungu ya kwamba Mungu wangu, Wewe unajua, nimetoka kwa kutegemea pesa za uongo. Nimekuwa kwa makanisa ya kudanganya watu, nikiwadanganya wanipatie sadaka, wanipatie, wapande mbegu, wanipatie ndio wabarikiwe. Na nimetoka kwa makanisa kama hayo. Na sasa nimekuja, nataka Mungu wangu nikuone katika maisha yangu. Na Mungu akaniongelesha, akaniambia kwamba enda ufunge kila wiki siku 3. Nikaanza kufunga siku 3 kila wiki, 3 days. And I'm telling you, tulipoenda kutafutia mtoto shule, my girl, my daughter, tuliambiwa kwamba tunahitaji karibu 25,000. Sikukuwa nayo. Nilikuwa nahitaji 10,000, nahitaji another 10,000 ya uniform, and then another 5,000 ya desk. That was 25,000. I didn't had nothing. Na nikaanza kuomba na kufunga kabla shule hazijafunguliwa. Every 3 weeks, 3 days I could fast and pray. And I could include the prayer of my daughter, school fees yake. And I'm telling you, tulipokaribia kufungua shule, tulipo tu karibia kufungua tu shule, somebody called us, a friend of ours, he ambaye is a friend of a long time friend, akatupigia simu na akatuuliza mnaendelea vipi, mko aje, habari ya huko. Na aliongelesha my wife, and then akaambia my wife, ninasikia niwatumie kitu ya mwaka mpya. And then akatuma 30K kwa simu ya my wife. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Tulitumia hiyo pesa kununulia mtoto uniform na kumtafutia desk na kulipa hiyo 10,000 ambayo ilikuwa inahitajika. And right now as we talk, my daughter is in school miraculously. Those are the miracles that God wants us to have. Sio miracles za kubrainwash watu na kuambia watu wapande mbegu, eti ukipanda mbegu ati utaona mkono wa Mungu, and yet unajua kwamba unadanganya watu. Brainwashing people is not good. Fasting is very powerful. Fasting is very powerful. Try fasting and you will see what I'm talking about. Try fasting and you will see the power of God. I want to end from there, and we shall continue in the next episode. Amen. God bless you so much. Amen. Amen. Amen.